Mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena nakuja leo, nakuja kitofauti tena kama mlivyonizoea. Ni mimi nimezoea kuwapa ladha tofauti tofauti kwa ajili ya kuendelea kuwaburudisha wasikilizaji wangu, na muendelee kuenjoy, na hakika na stori ya leo hautajutia kutumia bando lako. Nitakuelezea jinsi gani ya kumjua mwanaume ambaye ameshatembea na wanawake wengi au mwanaume mwenye tabia za kutembea na wanawake wengi, yaani tabia za kumjua mwanaume haraka ambaye ameshatembea na wanawake wengi sana. Ili kumjua, nitakupa leo dalili na tabia zake. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakuelezea jinsi gani mwanaume huyu alivyo na tabia zake, kama wewe ni muungwana, naomba mpenzi msikilizaji ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vinatoka kwenye jiko, bado vya moto. Utakuwa wa kwanza na utavisikiliza na utaenjoy, na hakika hautajutia bando lako. Mpenzi msikilizaji, naanza kukuelezea tabia za mwanaume ambaye ameshatembea na wanawake wengi. Tabia ya kwanza, unapokutana naye mwanaume wa design hiyo, ili kumjua, mara nyingi haujawahi kumuona wala haujawahi kukutana naye, lakini atakuwa anataka kuongea na wewe mara kwa mara. Yaani dalili zake anahitaji akujue kwa haraka, yaani anajisemesha semesha, yani akikutana na wewe, yaani anataka umzoe kwa ghafla, hapo kwa hapo. Ukiona dalili hizo, ujue huyo mwanaume sio sahihi kwako na sio muoaji wala sio mwishiji na mwanamke. Dalili nyingine, ukikutana naye, endapo mtapeana mawasiliano au mtabadilishana mawasiliano mara kwa mara, akikupigia simu yeye ni anaongea habari za mapenzi tu, na anataka tu habari za mapenzi, yani hazungumzii mambo ya kimaisha au hazungumzii hata maisha ya kibiashara yani kukuja kukufundisha kitu chochote ambacho kinahusiana na mfumo wa kimaisha wa sasa. Yeye anazungumzia mapenzi tu. Akikupigia simu anazungumzia tu mahusiano, mapenzi, marafidafi, sijui nakupenda, sijui I love you, sijui nini, na anataka umzoee ghafla. Yani hata kama hamjazoeana atafanya chochote kile kinachowezekana mpaka umzoee papo kwa hapo, yani umjue ghafla. Na wana vishawishi ambavyo atafanya namna yoyote ili wewe akupate kirahisi kwa haraka zaidi kabla hujajua na yani kabla hujashtukia tabia zake. Dalili ya pili. Dalili ya tatu, ukishakuwa kwenye mahusiano naye hapendi mtembee pamoja, anajitenga. Akikuona mbele za watu anajificha. Ukimuuliza vipi, utasikia oh, unataka kila mtu ajue mahusiano yetu. Huyo mwanaume sio sahihi kwako. Ni mwanaume ambaye ana wanawake wengi ambaye ameshatembea nao, hivyo anajificha, hataki kujulikana. Endapo akitembea na wewe, anahisi dakika mbili tatu nyingi atakutana na mwanamke ambaye ameshatembea naye, itakuwa ni msala kwake. Dalili nyingine, akikuita mahali popote, hata kukununulia chakula au kukununulia chochote kile ambacho labda amekutoa, labda mnataka mkaenjoy kidogo, dakika 2 atahitaji mapenzi. Tutaendelea na sizoni ya pili.